Ugonjwa wa macho yangu nilipigwa ngumi kwenye macho hii na jirani. Alikunja ngumi yake na kuanza kunipiga akirudia baada ya mtoto wangu mdogo kufinya mtoto wake na mlango. Baada ya hapo alikuja kwangu akaniangusha chini akaanza kunipiga akirudia kwenye macho hii. Alinipiga, alinipiga hadi wakati mzizi wa jicho langu ukatoka. Wakati mzizi huo ulikatika ndio unaona hii shida ya macho niko nayo. Mambo vipi kokote mnakotutazama kutoka kwa Shims TV, Pasha TV. Leo hii tumekita kambi katika eneo fulani, maeneo ya Ikolomani, mahali ambapo anajulikana kama Bushangala. Na tumeweza kukutana na mama huyu ambaye unamuona kwenye video yetu. Na kwa kweli kama mnavyotazama ni mama ambaye anahitaji msaada wetu sisi kama Wakenya. Labda tu kwa ajili ya lugha yake tutafanya, we'll translate to you the language maybe later after the interview. Labda mama, unaweza tuambia unaitwa nani?
Rachel Ayuma.
Rachel Ayuma. Unaweza ukatufahamisha kitu kidogo kukuhusu? Naam, unaweza tufahamisha labda kitu chochote ambacho uko nacho cha kutueleza? Sijui. Na tungependa tu tufahamishe ulijipataje katika boma hili au maisha yako? Vile nimekufahamisha mimi sijui kuzungumza Kiswahili wala Kizungu, na ni lugha tu ya mama ya Kiluhya ambayo najua kuzungumza, kwa maana hata nikienda kwenye hizi maofisi huwa natafuta mtu wa kunisaidia kuandika Kiswahili. Naam, tungependa uweze kutufahamisha kama ungependa Wakenya au mtu yeyote ambaye ana usaidizi kwako, ungependa wakusaidie nini? Ungependa wale ambao wanatazama video hii wakufanyie nini au wakusaidie kwa njia gani? Unaweza kutufahamisha labda kwa jumla? Mimi ningependa tu kama mnaweza mkanisaidia kupata chakula na magonjwa mengine pia ambayo nahitaji matibabu ya haraka kama vile madawa. Ningependa uwafahamishe watazamaji kila kitu ambacho ungetaka wakufanyie, kama ni jambo lolote ambalo ungependa waweze kushughulikia, ningependa uzungumze na watazamaji. Mimi ningependa tu watu wanisaidie kwa maana nyumba siwezi sema niko nayo, kwa sababu hiyo nyumba ambayo unaiona hapo, bwanangu baada ya kukufa aliiacha, na hiyo nyumba mabati yake imekuwa mzee, mvua inanyesha ndani. So ningeomba kama kunaweza kuwa na msaidizi yoyote, mtu ambaye anaweza nisaidia ili tuweze kujenga nyumba ingine. Kando na hayo, mambo na magonjwa vile nimekufahamisha pia ni shida kwangu. Je, serikali imeingilia katikati ili kujaribu kukusaidia labda? Walitaka kunisaidia lakini waliniambia ningoje kwanza, kuna mipangilio ambao wanastahili kufuata ndiposa wanisaidie. Na je, uko katika makundi yoyote ya kina mama ya usaidizi? Ni kweli nimeingizwa kwenye makundi mengi ya kina mama ili niweze kupata usaidizi. Ila hakuna kundi hata moja ambalo naweza nikasema kwamba limenisaidia kwa njia moja au nyingine. Pia kuna mashirika tofauti na mbalimbali ya serikali ambayo wamejaribu kunitembelea, wanapiga picha nyumba yangu, wananipiga picha wakiwa na nia ya kunisaidia, ila sijaona msaada wowote. Na leo hii nimeshukuru vile mmenitembelea na natumai ya kwamba watu wanaweza wakajitokeza kunisaidia. Lakini nawaomba msiwe kama kuna msichana mmoja alikuja hapa akanipiga picha, akapiga nyumba yangu picha na akatoka akaenda. Na huyo msichana ni wa huku kwetu, anatoka pale juu kwa jamaa anaitwa Shimanyula. Huyo msichana anafanya kazi Kakamega. Alinipiga picha vile mmekuja tu hivi na akatoka akaenda. Aliniachia kijikaratasi fulani, akaniambia niendelee kungojea matokeo. Serikali mimi naweza sema wamenisahau kwa sababu watu wengine wanasaidiwa huku nje, akina mama, hata watu walio na ulemavu. Lakini mimi kwa kweli sioni msaada. Nyumba yangu mvua inanyesha ndani, kupata chakula imekuwa ni shida. Mimi sina uwezo wa kwenda kule nje kulimia watu wengine, kwa maana hili jicho langu limeoza. Na nikifanya kazi ngumu napata kwamba naumia sana.
Hata sasa hivi nipo katika madawa ambayo nafaa nikuwe naingiza. Kuna dawa fulani ambayo naeka kwa hii macho na nanunua shilingi 150 kila siku. Inakuwa ni vigumu, naeza enda siku 2 au 3 au hata wiki moja bila kuweka hiyo dawa kwa sababu sina pesa. Ningeomba tu kama mnaweza mkanisaidia. Kwa mtu yeyote ambaye anatazama video hii, kama unaweza ukanisaidia, naomba tu munisaidie ili niweze kupata matibabu. Na nitashukuru sana hata kama kuna mtu anaweza akajitokeza aamue kusimamia matibabu ya hii macho yangu. Nitashukuru sana na Mungu atambariki, kwa sababu hii maisha ambayo naishi, bwana wangu alikufa
So hango wanu ni tsishida shina manya tsiubirakhu pande bumunzu, pande bwa bana, pande bukhulima bunyala khwenya bandu bakhukhonyekho?
Khulima khwakhubola okho. Khali lima lyene khali sana shikhali shekhulima ta, bandu balimi shila khali khulima ta. Ma khubole manya khuraka, yani unyala khubwirikhana khali khulima khura mubindu byene khali bibula, khali imbolea ibula, ma ngenya tsa khandi.
Okay.
Ne itabu inyakitsa tsa wanyola mundu khukhonyakho amulime henao. Akhukurakho khabolea akhuwakho imbeko, mava khali abula. Nili inzira yene kalukha khali nze mang'ene manyala khwinzira ne. Ne itabu yandi nayo yene sa.
Okay.
Nikomba khuinzira lakini onyola sasa tsingulu tsiakhola siri.
Tsingulu alafu khandi imoni khunyakhitsakho kidogo.
Khundi khali lunyasi lwomo lwa nzingula tsa 150. Yani lusi ibula khuluma ta.
Okay.
Ibetsa itsire ikala ne khali ihonjere ibula khola iri.
Khuluma ta.
Lunyasi mutukha bwa nzingula 150. Ne lwa ndakhulamo khwikhola iri ibula khuluma ta.
Okay.
Ni mundu yanduyamo.
Mundu
yali yene baba. Mama uli pango bolawo. Shikhusi yahongeza mutsa shikhusi. Khukira bana. Yani wanje urebe tera mumuliango ma wewe urumule. Anala nguruma mumanyane.
Yani ubola imoni mundu
yakhurumula. Yene mundu baba. Pana yene ta. Mundu khuramo tsa shikhusi mana shihonga mutsa shiri. Yene mama uli pango bola.
Yarumula tsa khumoni ikulu.
Mumoni mwene abo tsa mukari tsa.
Yinjiriza paka mukari.
Yani akhola tsa ndi. Asi yatuya tsa ikulu ilwanyi. Khumushi kwa kutukha. Shi kwa kutukha. Ma imoni sasa yakutukha ilibeka khukalukhanga nduli bwangu.
Naam, hili jicho langu si kwamba nilizaliwa hivi, hapana. Mwenzangu ambaye ni jirani alinipiga. Na ilikuwa kitambo kidogo ambapo mtoto wangu na mtoto wake walikuwa wanacheza pamoja. Kwa zile harakati za kucheza pamoja, mtoto wangu alimfinya mtoto wake vidole kwa bahati mbaya. So yule jirani alipokuja, alikuja kwa ubaya na tukaanza kugombana, tukibishana. Kwa zile harakati alianza mambo ya vita, akanishika, akaniangusha chini. Pale chini alianza kunipiga. Alikuwa anapiga tu hili jicho langu akirudia. Alipiga mpaka akaweza kukata mzizi wa macho yangu ambao unapeleka damu. So nikajaribu kwa sababu nilichelewa kwenda hospitali. Ile wakati nilienda hospitali nikaambiwa niende scanning. Nikapelekwa mpaka hiyo hospitali ya macho ambayo iko pale Vihiga County. Kwa zile harakati nikapewa refer kwenda Eldoret. Nikiwa kule Eldoret nikapigwa picha, nikaambiwa niende, kuna madawa ambayo nastahili kununua. Pia nikakuwa referred niende Nairobi. Wale ambao walikuwa wananiongelesha na kunirefer wakakuwa wananiuliza kwamba kama nina shamba ya kuuza ili niweze kutibu hii macho yangu. Wakati kila kitu kilishindikana, ilibidi serikali ya ndani, yani ya kijiji, iingilie katikati, ambapo huyu mama alikatwa kuku tatu. Kwa hizo kuku tatu ambazo alikatwa, aliweza kutoa kuku mbili. Na kwa zile harakati, watu wakaniambia tu niachie Mungu, kwa sababu hata saizi vile tunaongea, huyo mama ni mtumishi wa Mungu, ni pastor katika kanisa. Labda sitataja, alipewa upasta, ni pastor katika kanisa. Na hata wakati mwingine huwa anakuja hapa kwangu, kwa sababu niseme aliweza kusahau, anakuja hapa kwangu, napika hata chai, tunakaa chini, tunakunywa. Na wakati mwingine hata akiwa kwa watu na labda nipite au nitembee karibu na yeye, anaambianga watu, "Mnaona hiyo macho? Hiyo macho ni mimi niligonga." So ni kitu ambacho watu wamekuwa wakiniambia, "Wewe usifuatane naye, mwachie tu Mungu." Na kweli hii macho inaniumiza. Mimi Mungu alinibariki na watoto watano.
Vijana wanne na wasichana wawili. Lakini kwa bahati mbaya, vijana wangu walibaki wawili na watatu akiwemo msichana mmoja walikufa. Kwa wale watatu ambao walikufa, kulikuwa na vijana wawili ambaye mmoja alikuwa anafanya tu shughuli zake hapa kwa boma, marafiki zake wakakuja wakamwambia kuja twende tukule kitu mahali fulani. Wakati walitoka, sisi hatukujua vile walienda, na wao wakaenda zao, wakaenda paka pale mahali panaitwa Iguhu. Iguhu iko pale ukielekea, ukipita Mahoho, ukielekea kama unaenda Chavakali pale chini karibu na River Yala. So walipofika pale wakamuua, wakamtupa pale kwa vichaka katika yale mashamba ya Iguhu, wakamtupa pale. Marafiki, watu ambao walikuwa naona vitu nzi zikitoka, wakakuja wakaenda pale police station, wakasema kwamba kuna mtu anaozea huku. Wakati walienda kuangalia huyo mtu ambaye alikuwa anaoza, walipata ni mtoto wangu, wakapeleka mochari, tukakuja tukazika. Baada ya wiki moja, ndugu yake ambaye alikuwa anafanya kazi ya bodaboda kule Kakamega, mteja alitoka akakuja akamwambia nipeleke sehemu fulani. Walipokuwa wakielekea katika ile sehemu, huyu mtoto wangu alikuwa anaambia huyo mteja, si tumefika? Lakini yule mteja alikuwa anamwambia hapana, tusonge tu pale mbele kidogo, tuko karibu kufika. So kumbe waliposonga mbele kidogo, kuna kamba ilikuwa imefungwa kwa njia. So hii kamba ilikuja ikashika mtoto wangu kwa kichwa, kwa shingo, ikamwangusha chini. Hawa wakakuja, walikuwa wamebeba nyundo na vifaa vingine, wakamgonga, wakamdungadunga na visu, wakamuua. Na huyu anauawa wiki moja baada ya ndugu yake kuzikwa. Baada ya ndugu yake amemaliza wiki moja kwa kaburi, ndio huyu wa Kakamega anakuja anauawa. So ilikuwa ni huzuni katika familia kwa sababu yule alikuwa ameacha bibi na mtoto mdogo yule wa Kakamega, na haikuwa muda mrefu bwanangu alikuwa amekufa tena. So unapata kwamba hawa watoto wawili ambao walibaki, nimejaribu kupambana na wao, wakaenda shuleni mpaka ni mahali ambapo penye walifikia, kwa sababu hiyo wakati nilikuwa na nguvu kidogo, nilikuwa nalimia watu, nilikuwa nafanyia watu kazi, ndiposa niwalishe na kuwavisha na hata kuwasomesha mpaka ile sehemu ambayo waliweza kufika. Na yani hii boma langu ni changamoto tu, sio mara ya kwanza, mara ya pili, lakini ni mara tu mingi ambapo changamoto. Na kwa sasa hivi vile miaka imeenda, siwezi sema niko na nguvu kama pale nyuma ya kuendelea kulimia watu ama kuendelea kufanya kazi ili nipate pesa ya chakula. Vile unaniona hivi, hivyo ndio vile niko. Na mtu labda akikuja kunitembelea, labda anipatie hata mahindi gorogoro moja ama anipatie nini ndio niweze kupata chakula ya kulisha hii familia yangu. Je, ungependa serikali ikusaidie katika njia gani au serikali ikusaidie vipi? Wewe kama mama wa hili boma, kwa sababu naona uko na watoto wadogo hapa kwa boma, naona ulibaki na watoto wawili. So serikali ya kaunti ama hao watu ambao wanakutazama, ungependa wakusaidieje? Ningependa kwa sababu hawa watoto wangu hawana kazi na mimi mwenyewe kwa sasa kwanza kujitegemea imekuwa ngumu. Ningependa kama hata mtu ako na kazi ambaye anaweza akaniajiria hata kijana mmoja ama msichana, kwa sababu ni shida ambayo tunapitia katika hii boma. Umeona kuna wajukuu wadogo hapo na hawana kazi. So kama mtu anaweza pata kazi atuandikie hawa, aniandikie hata kijana mmoja au wawili, ama kama mtu ako na usaidizi mwingine yoyote anaweza tu akatusaidia, akanisaidia katika hili boma langu ili niweze kujikimu. Ndio, kuishi ni bahati, hata kwa sasa hivi naishi tu kwa sababu Mungu bado ananipenda. Kwa sababu vile unaniangalia hivi, hili jicho langu limeoza na ndani. Hii macho imeoza na ndani, na wakati mwingine inafika inatoa vitu ambazo si za kawaida, zinaanza kutoka. Sasa unapata hizo vitu zikitoka, nasikia uchungu, macho inaniuma, nakosa hata dawa ya kuweka, na ningependa tu, naomba tu watu wanisaidie.
Ndola abandu bakhonyekha mu Kakamega County, na bandu bakhonya mu Kakamega County aba banyala khulera khali serikali yumbakhira abandu tsinzu iyi, no khukhura khali mushikundi shia bandu balema, khali ibe ulikhu mang'ondo aka ta nikwa?
Natukha yoko.
Natukha yeza khali
Shichira mutata wanje banga Silas niye bakhola ikasi.
Khufwana mundu, manyi babola bandu basinjira imberi manya makuru, babola khubolwa sasa makuru nako kene ikasi, nakarumwangwa. Mulole minyakhano chili mushina, mumikisi. Sasa nakalera ta. Shikabukula iripoti yene ikholire, itsie iwene ta.
Okay.
Kho nakachira lola khano khunyakhana, shola nikhubola khunyakhana musakho nakhutsi. Mpaka nisa khali shibuli muni khali yakhona. Lakini buletelilwe bwaliho ta. Abana banyakha.
Wanasaidiwa wenye hata hawana shida, wanafanyiwa vitu, lakini wewe mwenye uko na shida, wale watu wanapeleka kule majina, hao sub chief, wale community administrators, wale village elders, hawachukuangi jina langu, wanapeleka kule wanisaidie. Na mimi naona mama, nyumba yako ni kama si mzuri, unakaa unateseka hapo ndani kwa sababu ni kama unanyeshewa na mvua. Sijui una survive aje kwenye hiyo nyumba, na labda tu maombi yako ni gani kwa watu? Na naona hapa umetupatia namba, ungependa tusomee watu ili waweze kukusaidia. So hii namba tukisoma italeta jina gani labda, ili niweze kuwasomea watu ambao watakupatia msaada?
Ambao mnatazama video hizi, tuko hapa kwa mama na bwanake alikuwa anaitwa Henry Munzala. So leo hii utaona kwamba anapitia hali ngumu, maisha sio mazuri, nyumba yake mvua inanyesha ndani, ana wajukuu ambaye watoto, alikuwa na watoto wawili ambao waliuawa, na wale watoto walikuwa na watoto. Huyu mama akaachiwa hawa watoto, malezi imekuwa magumu, kupata chakula ni vigumu. Yeye mwenyewe akijaribu kwenda kulimia watu, unapata kwamba macho inamuuma. Si mnaona macho yake kama vile ametuelezea kila kitu. Ni vigumu sana kupata chakula. Haezi enda kulimia watu, haezi fanya kazi kama wamama wengine, inakuwa ni vigumu sana. Sasa hapa ametuandikia nambari kwa simu, na hii nambari tunaenda kuiandika pale chini ya screen. Vile vile hii nambari naenda kuwasomea, ambayo ni +254 727 870740. Nitarudia tena kwa lugha ya Kiswahili, +254 727 870740. Na kwa wale ambao labda kwa lugha ya Kizungu mungependa kuifahamu namba hii ni 0727 87 0740, 0727 87 0740. Jaribu kumpigia mama, umjulie hali, tumtumie shilingi 500, 1000, 10,000, iweze kusaidia hawa wajukuu, iweze kumsaidia yeye mwenyewe anunue chakula. Mama ni mkulima, lakini shamba lake hajalima kwa maana hana pesa, hafaidiki kwa zile pesa za kuwasaidia watu wenye ulemavu katika kaunti ya Kakamega. Hasaidiki kabisa. So tungependa sisi tumsaidie sisi binafsi. Ukimtumia pesa kwa hiyo namba, italeta jina Henry Munzala. Henry Munzala, hiyo ndio jina ya M-Pesa. Na wacha Mungu awabariki.
Je, unaweza wafahamisha nini hawa watazamaji ambao wanajipanga kukusaidia? Labda neno moja. Mimi ningependa tu kuwashukuru kwa kuweza kutaka kwanza kunisaidia, na wacha Mungu awaongoze sana vile mnapanga kunisaidia. Mkinisaidia, sijui hata nitawaambia nini, lakini nitashukuru tu Mungu kwa sababu wanasema kwamba malaika wa mtu ni mtu. Labda mmetumwa hapa na Mungu kama malaika kuja hapa kwa boma langu muweze kunisaidia. Mimi nitaombea Mungu, safari zenyu zitakuwa salama, na nitaombea Mungu sana. Hata wale Wakenya ambao wanapanga kunisaidia, nitawaombea sana.
TV all the way kutoka Kakamega County, Ikolomani, tunasema asante kwa sasa. Langu jina ni CLINTON SHIM. Bye bye.